إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. وقال أيضا جل في علا في سورة التوبة: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ni waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza napenda kuwanasihi bila kuisahau kuisaha nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt. Anasema Mustafa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mche Mola wako popote utakapokuwa. Lakini pia amesema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enye watu mcheni Mola wenu, inna zalzalata as-saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo zito mno. Ama unwanu khutbatuna al-yawm, ama khutuba yetu ya leo tutazungumzia rasul mawdhu' taqulu almushkila laysa almaut walakin kaifa tamutu. Kichwa cha habari ya hutuba yetu ya leo kinasema shida siyo kufa, lakini unakufaje? Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Lakini Allah akaendelea mbele akasema, wanabilukum bisharri wal khairi fitna, lakini tunakutahinini nyinyi kwa mambo ya shari na mambo ya kheri, lakini ni fitna tu kwenu nyinyi. Wa ilaina turjaun, lakini kwetu sisi ndiyo marejeo yenu, mtarejea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kufa siyo shida, lakini unakufaje? Allah Allah, husna alkhatima. Ewe Allah, tupe mwisho uliokuwa mwema. Wanadamu kwa sasa wamejiachia mno. Anaposikia msiba, mwenzie amefariki, ndugu yake wa karibu amefariki, anasema zake zimefika. La, zake zimefika, lakini na wewe zako zitafika, utaondoka katika dunia hii. Ibadallah, almautu ka'sun kullu wahidin minna sawfa yashrabuha, kifo ni kikombe, kila mmoja wetu atakinywa kikombe hicho, lakini inategemea utakunywaje hicho kikombe. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi surati al-An'am, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay waman qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum 'an ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada.
Anasema Allah katika Suratul An'am, waman adlam, hivi ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye iftara ala Allahi kadhiba, amemzushia Allah uongo wa hadharani, au qala uhiya, au akasema nimeshushiwa mimi wahi, uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, mimi leo hii nimepokea wahi hali ya kuwa yeye hajapokea wahi wowote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Waman qala saunzilu mithla ma, na yule ambaye aliyesema saunzilu mithla ma anzala Allah, nitateremsha na mimi mfano wa kile ambacho alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala. Walau tara, akaendelea Allah tabaraka wa taala akasema, walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, ewe Muhammad, lau kama ungeliwaona wale madhalim pale wanapokuwa katika sakarati almaut, wal malaikatu basitu aydihim, na malaika wakiwa wamekunjua mbawa zao, wanawaambiaje watu mfano kama hawa? Akhriju anfusakum, zitoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe. Alyawma tujzauna adhaba alhun, leo hii ndiyo siku ambayo mtalipwa adhabu ya udhalili. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa yale ambayo mliyokuwa mkiyasema dhidi ya Allah tabaraka wa taala yasiyokuwa ya haki na wala si ya kweli. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, lakini leo hii pia mtalipwa adhabu ya udhalili kwa yale ambayo mlikuwa katika aya za Allah tabaraka wa taala tastakbirun, mnazifanyia kiburi. Allah amesema hivi, lakini nyinyi mnaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Istikbaran fil ard, kuwa ni kiburi, mnafanya kiburi katika mgongo huu wa ardhi, kisha kwa sababu tu wewe unapumua. Kisa kikubwa cha kufanya kiburi aya za Allah tabaraka wa taala ni mzima. Unaweza kuongea sana, una afya mzuri, unashindwa kutafakari kwamba hiyo afya nani amekupa, kasio Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, almushkila laysa almaut, shida sio kufa. Kifo kipo yenye waja wa Allah, lakini kaifa tamutu, lakini unakufaje wewe? Unaendaje mbele ya Allah tabaraka wa taala? Tuzinduke watukufu wa Islam, enye waja wa Allah, wa antum shuhada, nyinyi ni mashahidi. Watu wanakufa kila palipo leo na jana, watu wanaondoka katika dunia hii. Kujiulizi tu, yule kaondoka sio kama kataka. Yakulu shair, anasema mmoja katika washairi, kullu bun untha wa in talat salamatuhu, kila mtoto ambaye amezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatu, hata kama maisha yake yakiwa yamerefuka ni marefu mno, lakini yatambue yauman ala alatin hadibaa mahmulu, ipo siku moja atabebwa katika mabega ya wanaume akipelekwa kaburini. Je, tumejiandaa na siku hiyo? Tumejiandaa na siku hiyo yenye waja wa Allah? Au ndo ile mwenzio kaondoka, misemo yetu ndiyo ile ile, kafanya uzembe. Yesu alikuwa atakiwa afanye sababu hivi. Ndiyo kadari imekwisha mfikia, na wewe utaondoka kwa namna ambayo Allah tabaraka wa taala amekukadiria. Ibadallah, almautu kasun, kifo ni kikombe ambacho kila mmoja wetu atakunywa. Kikombe hicho ni njia ambayo kila mmoja wetu atapita njia hiyo. Lakini kaifa tamutu, lakini vipi unaondoka? Ama je, unaondoka na kuwadhulumu waja wa Allah tabaraka wa taala? Unaondoka umedhulumu watu wa watu, unaondoka umezini, hujatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Unaondoka ni sharibul khamr, ni mnywa pombe, hujaacha na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Mnywa pombe huwa anakufa na pombe yake pale anapokuwa amelewa. Arrajulu au almar yamutu sakaran wa yudkhilu fi qabrihi sakaran, unakuta mtu anakufa amelewa. Ni ajabu iliyoje! Ni mwisho gani uliokukuta yeye mja wa Allah?
Unaenda mbele ya Allah ukiwa una ushahidi wako. Mtu anakufa akiwa amelewa, amekunywa pombe, lakini pia vile vile anaingizwa katika kaburi mwanandani pale akiwa amelewa. Wayalqa rabbahu yawma alqiyamati wa huwa sakaran, lakini anaenda kukutana na Mola wake yauma alqiyama akiwa amelewa. Asili ya pombe inaingia katika mirija ya damu. Unapokufa, ili pombe iweze kutoka katika damu yako, labda uchinjwe, ukate ile mishipa mikuu, ndiyo damu imwagike. Unakufa wewe mja wa Allah, uko katika haramu, uko katika zinaa, unakufa juu ya kifua cha mtu, unazini, unamuasi Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, almushkila laysa almaut, shida si kufa, walakin kaifa tamut, lakini unakufaje? Mwanadamu anapokufa, huu mwili uliokufa nao ni roho tu inatengana na kiwiliwili, lakini unapokufa, unapoenda kuzikwa pale mwanandani, huu mwili unabaki ndio ule ule, hata kama ukioza. Hiyo ni ithbatu liqaulihi ta'ala, minha khalaqnakum, mwili wako mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo. Allah anasema katika Suratul Mu'minun, minha khalaqnakum, kutokana na udongo huo tumekuumbeni nyinyi, wa fiha nu'idukum, lakini ndani ya huo udongo tutakurejesheni tena, wa minha nukhrijukum, na kutoka katika udongo huo tutakutoeni tena, taratan ukhra, kwa mara nyingine ya mwisho ambao mtu atakapofufuliwa. Hayo ndiyo maisha ya milele ya mwanadamu. Ukiwa umekufa kwa amali mzuri, utakutana na Mola wako ukiwa ni mzuri. Ibadallah, mambo yanatisha. Mtu anapokufa anasema yameisha. Yanaishaje? Hujakutana na Mola wako mlezi, unasema kifo ndiyo mwisho. Watu wanafanya istiza, maisha yamenipiga, nimetengwa na ndugu zangu. Mtu anaongea maneno ya kufuru, ni bora nife nikapumzike. Wewe hujui ufe ukapumzike kwa yapi uliyotanguliza, ufe katika hali gani ambayo Allah tabaraka wa taala atakuwa amekuridhia. Mwili unaowekwa pale, kesho na kesho kutwa watu wakija wakifukua pale kaburini wanakuta ule mwili umeoza, lakini la, Allah yaumul qiyama, siku ya kuwafufua waja, anauamrisha ule mwili unajirudisha kama ulivyokuwa, alafu Allah anarejesha roho katika kiwiliwili kile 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 kiwiliwili ambacho umefanya nacho dhambi ukafa nalo, kile kile ndicho unarejeshewa. Unaenda kukutana na Mola wako Allah tabaraka wa taala ukiwa una ushahidi tosha umeubeba. Na yaumul qiyama watoto wanafufuliwa kutokamana na madhambi waliokufa nayo. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watu wanatambulika kwa alama ambazo Allah tabaraka wa taala siku hiyo atawafufua nazo. Utajua kabisa ili kundi hawa walikuwa ni wazinifu, hawa walikuwa ni wala riba, hawa ni wanywa pombe. Katika namna mbalimbali Allah atawafufua. Ibadallah, almushkila laysa almaut bal kaifa tamutu, shida sio kufa, unakufaje? Allah anasema walau tara idhi dhalimun, e Muhammad, lau kama siku ungeona wale madhalimu Allah anapozitoa, anapokuja, anapowatuma malaika kwenda kuzitoa zile roho zao, malaika wakiwa wamekunjua mbawa, wanawaambia neno moja, akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Hakuna ambaye anaweza kufanya kitendo kama hichi. Kisa kimoja, yako maneno mazito ambayo aliyatamka malakul maut, huyu ambaye amepewa kazi ya kutotoa sisi roho, lakini kitu kama hicho kilimshinda. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wote wanadamu tutaondoka, majini wataondoka katika mgongo huu wa ardhi, wanyama wote. Badala malakul mauti kumaliza ile kazi ya kumaliza viumbe wote katika ulimwengu huu, atawageukia malaika wenzie, na watafika ataanza kuwatoa roho mmoja mmoja. Ithbatu liqauli llah, hii ni kuthibitisha maneno ya Allah kwamba kila nafsi itaonja umauti. Badala ya wote atabakia yeye mwenyewe peke yake. Allah atamwamrisha, na wewe jitoe roho. Wenzio watu wamemaliza, umewamaliza wote, sasa imebakia zamu yako. Maneno yangu mimi hayabadiliki, na wewe imefikia muda wako, jitoe roho yako.
Malakul mauti kila akijaribu wapi, hawezi. Ni uchungu ulioje! Na sifa ya malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawana sifa ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Lakini uchungu wa nafsi kutolewa ni mgumu mno. Vipi leo hii malakul mauti anakujia mtu dhalim, umefanya maasi, je, atakujia katika sura gani? Malakul mauti anaambiwa jitoe nafsi, hawezi. Ya Rabbi la astati, mimi siwezi, ya Mola wangu. Ule uchungu anaohisi mpaka akafikia akasema, lau kama mimi wa izzatika wa jalalika, utukufu ni wako ewe Allah tabaraka wa taala, lau alimtu anna shiddatul mauti hakadha lada'autuka lamma mata alabd. Utukufu ni wako ewe Allah tabaraka wa taala, lau alimtu, lau kama ningelijua anna shiddatul mauti hakadha, ya kwamba ule uchungu wa kutolewa roho kwa wanadamu, mimi nilikuwa nikiwatoa wenzangu ila sijui, naona watu wanapapatika tu lakini sijui, lakini lau kama ningelitambua ule uchungu wa nafsi kutoka ndio huu, la da'autuka lamma mata al-abd, wallahi ningeliomba tu, ningelikuomba wewe Allah tabaraka wa taala toka huko nyuma, wakati unanikabidhi hii kazi, ningelikuomba Allah tabaraka wa taala, asingekufa mwanadamu yote. Kama uchungu wenyewe ndio huu, vipi mimi na wewe inafikia siku yetu ya kuondoka katika dunia hii? Na lazima utaondoka. Hatta idha jaa ahadahum almaut, anasema Allah katika suratul Mu'minun, hatta idha jaa ahadahum almaut. Mwanadamu huyu anaishi katika dunia vile anavyotaka yeye, amepewa wadhifa anautumia anavyotaka yeye. Mimi ndiyo mimi, utanifanya nini? Haki yako unachukua na pesa ninazo, utanifanya nini? Hatta idha jaa ahadahum almaut, hasa pindipo atakapomjia mmoja wao mauti, anasemaje? Qala rabbi irji'un. Mwanadamu pale anakuwa na maneno mazuri. Allah hadanganyiki. Allah huwezi kumlaghai kwa maneno mazuri, kwani anakujua fika, kwa sababu yeye ndio aliyekuumba. Qala rabbi irji'un. Mwanadamu huyu anaanza kusema, e Mola wangu mlezi, nirejeshe mimi duniani walau kwa muda mchache tu, la'alli a'malu salihan fima tarak, huenda nikafanya matendo yaliyokuwa ya kheri katika yale niliyoyaacha. Ni nini anamjibu Allah tabaraka wa taala? Kalla, Allah anasema sivyo hivyo. Hili jambo analolidai mwanadamu huyu siku hii ya leo, aliishi katika ulimwengu kwa kiburi, kwa majigambo, hakuishi vizuri na watu, hakuishi katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Leo hii anataka muda. Allah anasema kalla, laisa kama yazamu hadha al-insan, sivyo hivyo kama anavyodai huyu mwanadamu. Hicho kitendo cha kurejeshwa hajapatapo kufanyiwa yoyote katika waja waliotangulia, wote waliondoka, ulifika muda wake tu wakaondoka. Na maneno kama haya waliyasema wengi tu. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu ambayo huwa anapenda kuyasema mwanadamu anapofikiwa na hali kama ile. Maneno hayo Allah anasema ndio wanapenda kuyasema maneno hayo mazuri, mnamlaghai Allah tabaraka wa taala. Rabbi irji'un, Rabbi nirejeshe nikafanye matendo ya kheri. Allah anasema kalla, analodai mwanadamu huyu aliwezekani toka dunia imeumbwa mpaka inaenda kusimama. Innaha kalimatun huwa qailuha, hakika ni maneno ambayo yatabaki tu yanayasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, lakini mbele yake atambua huyo mwanadamu yako maisha ya barzakh. Mwanadamu yako maisha matatu ambayo anaishi. Hunaka hayatu dunyawiya, yako maisha ya kidunia haya ambayo tuko nayo hapa sasa, lakini hunaka maisha tu albarzakhia, kuna maisha ya barzakh ambayo mwanadamu anapotoka hayo maisha ya hapo kati kabla hajafika akhera. Kuna maisha ya katikati baina ya dunia na baina ya akhera. Yako maisha hapo mwanadamu lazima ayaishi ili kusubiri afike akhera. Hiyo ni njia bado unapita. Mwanadamu tunajisahau kwamba maisha yetu ya milele ni ya akhera, si ya duniani. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yao watakuwa na maisha ya barzakhi. Unaingia mwanandani, unapokelewa na malaika, Wanakuuliza maswali, man rabbuka, man nabiyuka, wama dinuka. Wallahi alazim thumma wallah, namwapia Allah, kama hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hujaishi nayo katika maisha haya ya kidunia, wewe kuishi na la ilaha illa Allah. Mtu anaitwa Shaaban, anaitwa Ramadhani, anaitwa Ibrahim, lakini haswali. Fama baluk, una nini wewe? Unataka nini wewe kwa Allah tabaraka wa taala? Muislamu, una jina la Kiislamu lakini huswali. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miftahul janna sala, ufunguo wa pepo ni swala. Wewe unaenda mbele ya Allah, waenda na sadaka tu. Hiyo sadaka yako unapoingia peponi, ufunguo uko wapi? Na kwa Allah tabaraka wa taala usijidanganye eti mimi nitavunja kufuri. Hayo ndio maneno ambayo kwa sasa unaweza ukayazungumza kwa istiza, kwa mzaha mkubwa mno, lakini ile siku ambayo unakuja kuondoka, Allah tabaraka wa taala anakuonyesha kila kitu. Ibadallah, wako watu wanakufa katika hali ngumu mno, wako watu wanakufa katika hali nzito mno. Lau kama utaambiwa kazi yako ni kuosha maiti, tembelea maiti, kila anayekufa nenda ukamtembelee, wallahi utakuja kuona maajabu mazito mno. Ibadallah, almushkila laysa almaut, shida si ya kufa, lakini unakufaje? Haya maisha ya barzakh unafikaje pale? Yale maswali matatu utaweza kuyajibu vipi kama hujaishi nayo? Mtu anasema mimi nikuulizwa, man rabbuka? Rabbi Allah. Man nabiyuka? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi. Ma dinuka? Alislamu dini. Ala, unafanya mchezo kwa sababu unatembea una majigambo. Allah anasema katika surati Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah anawathibitisha wale ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala katika dunia hii, bilqawli thabit, kwa kauli thabit. Wafassaru ahlul ilm, wanachuoni wakatafsiri hichi kipande kauli thabit ni ipi? Fil hayati dunya wa fil akhirah. Anathibitisha kwa kauli thabit. Kauli thabit iliyokusudiwa katika aya hii, katika maisha haya ya kidunia, ni ile siku anaondoka mwanadamu. Je, Allah anamthibitisha kwa kutamka la ilaha illa Allah? Hii ndiyo kauli thabit ambao wanachuoni wametafsiri aya hii wakasema bilqauli thabiti fil hayati dunya, pale Allah aliposema kwa kauli thabiti katika uhai huu wa kidunia, wa fil akhirah, na kesho akhira, ile ya kidunia iliyokusudiwa ni ile kauli la ilaha illa Allah Muhammadur rasul. Wakati mwanadamu anatokwa na roho, Allah anamthibitisha kwa kauli thabiti yule aliyeamini na akaishi katika imani yake ila yaumi rahil, mpaka siku ya kuondoka. Wa fil akhirah, lakini akhira amekusudia nini hapa Allah tabaraka wa taala? Wakatafsiri tena wanazuoni, anasema wa fil akhira ni yale maswali matatu ambayo anaenda kukutana nao kwa wale malaika ambao watenda kumuuliza maiti huyu, man rabbuka. Kama uliishi nayo haya unajibu, Allah anakuthibitisha, Allah anakupa taufiki, unaweza kuyajibu kiurahisi kabisa, kwa sababu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah uliishi nayo hapa duniani mpaka ukaondoka nayo. Allah anakupa kauli thabit katika sakaratul maut, na maswali ukiulizwa unayajibu vizuri. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema mwanadamu anapowekwa pale kaburini, mwanadamu anapoingizwa pale kaburini, watu washamfukia, tani za mchanga zimeshajazwa, watu wanaondoka pale, huwa mwanadamu anakuwa amesharejeshewa roho yake, anasikia sasa kwamba ule ni mguu wa fulani, na ana upeo mkubwa ule unyayo unaokanyaga, anajua kabisa ule ndugu yangu fulani. Anauliza, kwa nini mnaniacha hapa? Kwa nini mnaniacha hapa marafiki zangu? Walaqad ji'tumuna furada. Allah anasema katika Suratul An'am, ama kwa hakika nyinyi mmetujia sisi peke yenu. Waqala aidan fi surati Maryam, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na wote hawa wanadamu atihi yawma alqiyama, watamjia Mola wao mlezi siku ya Kiyama farda, mmoja mmoja, peke yako, la walidun wala walida, huendi na baba kule wala huendi na mama, utarudi peke yako kama ulivyozaliwa.
Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ama kwa hakika mmetujia sisi mmoja mmoja peke yake, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza kabisa, kila mmoja tulimuumba peke yake. Na ndivyo hivyo utaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala ukiwa peke yako. Mwanadamu umeachwa pale mwanandani. Bwana Mtume anasema ima lile kaburi liwe ni hufra min hufari niran, liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, au raudhatun min riyadhil janna, au iwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Unapoulizwa yale maswali, unapofanikiwa kuyajibu, malaika wanakubashiria kaburi lako linapanuliwa, linakuwa pana mpaka mwisho wa upeo wa macho yako. Hicho ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Lakini unaposhindwa yale maswali unaulizwa, man rabbuka, yule ambaye hakuishi na la ilaha illa Allah atabaki anasema ha ha ha, mimi nilikuwa nikisikia tu, hawezi kujibu. Man nabiyuka, wanasema mtu huyo nilikuwa nikimsikia tu watu wakimtaja. Mtume wako nani? Anasema nilikuwa nikisikia watu wakizungumza duniani kwamba ni fulani ni fulani, lakini kujibu hawezi, hakuishi na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, almushkila laysa almaut walakin kaifa tamut, shida si kufa, lakini unakufaje? Ndugu Waislamu, tukiwa katika hutuba yetu ya pili, ukiwa ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia shida si kufa, lakini unakufaje unapoelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kulluna sanamut, wote tutakufa kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha pia hilo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaondoka katika maisha haya. Wasia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatunasihi nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibi, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au ni mpita njia. Usione kama vile umefika. Dunia haina rafiki, haijawahi kumkumbatia mtu hivi. Inafika hatua unapofika muda wako dunia inakuacha, unaondoka. Mitume wa Allah wameondoka, walikuwa viburi miongoni mwao wakina Firaun alayhi la'an, walikuwa ni viburi mpaka akajiita mimi ndio mola wenu mkuu. Siku moja amekaa Firaun al-la'in, akaambia waziri wake mkuu mkono wa kulia ambaye ni Haman, waqala Firaun ya Haman ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab, Suratu Ghafir. Firauni siku moja anamwambia ya Haman, ewe Haman, ibni li sarha, hebu nitengenezee mimi ngazi, nataka mnara ule ngazi. Musa sasa anasema na Mungu wake, bwana mimi nataka nikamuone, hebu tengeneza mnara ili nipande huko nikamuone Mola wake na Musa. Asbaba samawati, tengeneza mnara ili nikazifikia hizo njia nikamuone Mola wa Musa, hizo za kwenda mbinguni moja kwa moja zinielekeze kwa Mola wake na Musa. Nini kilimkuta? Kiburi hiki. Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut, ungeliwaona madhalim katika sakaratul maut. Mfano, angalieni Firaunu alayhi laana, siku ile anakufa, hata idha jaahu algharaq, mpaka siku kunakuja kuangamia kwake, qala amantu, ndo anasema eti nimeamini leo hii, la ilaha illa anta alladhi amanat bi, hakuna mola ambaye isipokuwa yule ambaye wamemwamini Bani Israil. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin, hapana mola kwa sababu kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye aliaminiwa na wana wa Israeli. Sasa na mimi leo hii min almuslimin, ni miongoni mwa wale ambao wenye kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuona maji yamemfika shingoni, akaona hapa leo hii sitoki. Ithbatu liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, inna batsha rabbika la shadid.
Ni uthibitisho wa kauli yake Allah aliposema katika Suratul Buruj, inna batsha rabbika lashadid, hakika kushika kwa Mola wako mlezi, kuadhibu kwa Mola wako mlezi, la shadid, ni kukali mno. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, hakika yeye ndiyo mwanzilishi, wa yu'id, na yeye ndiyo mrejeshaji, wa huwa al-ghafurul wadud. Tunamwona Firauna alayhi la'an mara ya mwisho mpaka Allah mwenyewe anasema alana, wewe Firauni uliokuwa na majigambo, alana, sasa hivi ndio unakubali. Waqad asaita qabl, na ulikishaasi kabla ya hapo, kajiita mpaka Mungu wewe. Wa kunta minal mufsidin, ulikuwa katika miongoni mwa watu mafasidi, wanafanya ufisadi katika dunia hii. Leo hii ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Qiyama, kalla idha balaghati taraqi, kalla, sivyo hivyo, idha balaghati taraqi, kumbuka ile siku ambayo nafsi ya mwanadamu itafika katika mitulinga yako. Waqila man raq, pakasema kwa wale watu wanamzunguka yule mgonjwa, man raq, ni nani wa kumsomea kisomo mtu huyu? Yuko wapi tabibu bingwa aje amtibu mgonjwa huyu? Ila rabbika yawma idhinil masaq, siku hiyo ndiyo mwanadamu, ndiyo siku anachungwa kupelekwa kwa Mola wake mlezi. Min asafi shadid fala saddaqa wala salla, mwanadamu huyu inakuja kutolewa nafsi yake, fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaka yoyote, wala salla, na wala hakuswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo utakapokuja kukuta uzito wa swala ni nini. Sio sadaka tu, fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaka yoyote, wala salla, na wala hakuwahi kumsujudia Mola wake mlezi. Unakuta mtu anaswali anadokoa swala, kaswali ya dhuhuri, alasiri kaacha, anakuja kumalizia isha kwa sababu anaenda kulala. Fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali swali. Wale wenye kuswali swali ndio hawa, anaswali swala moja mbili kaacha, anaswali nyingine nyingine kaacha. Fawailul lilmusallin, zote hizi Allah ameleta maonyo makali. Tuswali Waislamu, tuswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waltafati saqu bisaq, siku hiyo utaambatanishwa muundi wa mwanadamu, mguu wa kuume na mguu wa kushoto unaambatanishwa pamoja. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq, ndio unaanza safari ya kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako mlezi. Unaenda unakufaje? Au ndio wale waliosema Allah fala saddaqa wala salla, hujaswali wewe, hujatoa sadaka, alafu watu juu wanajichosha, tumfanyie hitima, penginepo zitamwendea thawabu hizi. Ameshindwa kujipambania mwenyewe, leo hii muje mumpambanie nyinyi. Jamii iliyoko sasa hivi min asafi shadid, watu wanabeba jeneza wanaenda kumswalia ndugu yao Muislamu, penginepo unakuta amewekwa nje ya msikiti, au wengine wanaswalia ndani ya msikiti, lakini Muislamu huyo hana muda kabisa na ile swala. Ingieni nyie mkamswalie huyo, yeye anasubiri pale abebe jeneza, alafu huyo anaondoka. Kalla idha balaghat at-taraq. Kumbuka ye mwanadamu, ile siku roho imefika hapa, huna ujanja wewe, huna ujanja. Mwanadamu anapotolewa roho anajua Allah anamletea reality ya matendo yake yote aliyoyafanya. Nyie mnamwona mgonjwa akatoa macho hivi anaangalia, kumbe Allah kashamletea lile skrini lote, anaangalia mwenyewe matendo yake. Mwanadamu mpaka roho inaondoka, anajua fika, mimi ni wa motoni, mimi ni wa peponi, anajua. Kilichobakia nyinyi mmemchelewesha ndani, mmemuaisha kwenda kumzika, kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye mwenyewe anajua. Bwana Mtume anasema mtu kama akiwa ni waheri, aliyefariki ni mtu wa kheri, ni mtu mwema, Wakati ule ambao nyie mnamchelewesha kwenda kumzika, yeye anapiga kelele, anawaambia, lakini nyinyi hamsikii. Ajiluni, ajiluni, niwaisheni mimi, zile kheri amekwisha ziona, ni wapi anaelekea, nyinyi mnamchelewesha. Asubiri ndugu yake fulani aje, yeye akija ndo atamrudisha huyu fulani aje, apewe taarifa tu. Muislamu anafariki, mnamchelewesha. Anasema huyu Muislamu, niwaisheni, niwaisheni, awai katika kheri zake. Lakini kama akiwa ni washari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu wakati mmembeba katika mabega yenu, anaanza kuita majina moja moja wale waliombeba katika mabega, anakuwa anawajua. Fuya fulan aina tadhhabunani, anamuita fulani, wapi mnanipeleka? Wapi mnanipeleka? Manake amekwishaona. Anaenda kutumbukizwa katika shimo miongoni mwa mashimo wa moto wa Jahannam, ayadhan billah. Almushkila kaifa laysa almaut, shida sio kufa. Lakini ndugu Muislamu, unakufaje? Leo hii unakufa, unaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, si mwanaume kamili, umekuwa khanithi, umekuwa shoga, na mwili ndio huo huo ambao siku ya Kiyama utaelekea na ushahidi wako ukhanithi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nimekuumba wewe ni mwanaume kamili, leo hii unanijia hivi, unamwendea Allah tabaraka wa taala ukiwa umeharibika. Almushkila laysa almaut walakin kaifa tamut. Shairi mmoja anasema, anaitwa Abul Atahiya, anasema da'ani min dhikri abin wa jaddin wa nasabin yu'lika suwar almajdi mal fakhru illa fi tuqa wazuhdi wa ta'atin tu'ti jinana alkhuldi. Hakuna ufahari isipokuwa katika kumcha Allah tabaraka wa taala, wazuhdi, na kuipa nyongo hii dunia. Ma ja'ala Allahu min qalbayni fi jawfi, Allah mwenyewe anathibitisha kwa maneno yake, anasema Allah hajapatapo kujalia mioyo miwili katika kiwiliwili kimoja, hajapatapo kuumba kiumbe kama hicho. Moyo unapokea jambo moja tu, ukiwa unampenda Allah tabaraka wa taala, weka mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, weka akhira yako moyoni, basi dunia itajitenga. Lakini unapoweka mapenzi ya dunia katika nafsi, basi akhira lazima itajitoa. Na Allah tabaraka wa taala anaondosha mapenzi yake katika moyo wako, anakusahaulisha, unasahau kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, walau tara idhi dhalimun, wako ndugu zetu ambao wanashiriki kuosha maiti, wakitoka hawasemi tu hali wanazokutana nazo. Mtu unafunua shuka la marehemu wa kwanza, unamkuta mtu kacheka kabisa, mpaka unatamani kumsalimia, huyu yuko hai au vipi? Ni bishara nzuri ameondoka nayo. Wanakufunua marehemu mwingine, unakuta ile sura mpaka unauliza, huyu ndiyo yule tuliokuwa tukimjua sisi? Sura imebadilika, mtu kang'ata meno kisawasawa, vidole vimejibana kwa uchungu wa kutokwa na mauti. Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati maut, uchungu wa kutokwa na roho. Mwisho wa mwanadamu ni yule aliyotengeneza yeye mwenyewe. Anasema Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Imamu Ahmad anasema, Allah amrehemu, anasema mwanadamu, ad-dunya darul amal, hii dunia mnavyoiona kwa sasa, hili ni jumba la matendo tu, la hisaba alayhi, hakuna hesabu. Yani hapo unafanya matendo tu bila kuhesabiwa wala huulizwi, ni jumba la matendo tu. Lakini wal akhirah, huko akhira ambayo ndiyo maisha ya milele, alhisabu bila amal, huko ndiyo kwenye hesabu bila ya matendo. Sasa inategemea umetenda nini hapa.
Pepo yako unaitengeneza hapa duniani, maisha ya mpito tu. Yaumul Qiyama anafika mtu ana miaka 70 ameishi miaka 60, anapewa kitabu chake, anaambiwa soma kitabu chako, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasib. Soma kitabu chako wewe mwanadamu, inatosha leo hii nafsi yako ya mwenyewe kujihesabu wewe mwenyewe inatosha. Mwanadamu anaangalia ukurasa wa kwanza ni matendo yake ya mwanzo, anayakumbuka. Siku ya Kiyama mtu kifufuliwa, sio upeo uliokuwa nao sasa hivi. Allah anakupa upeo mkubwa mno, yaani unaweza kukumbuka tendo lako la kwanza mpaka la mwisho. Ukurasa wa kwanza unaona matendo yako ya mwanzo, ukurasa wa mwisho unakutana matendo yako ya mwisho, unaangalia. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, ikiwa sasa nyumba yako ya akhera umeijenga kwa matendo ya kheri, makazi yako yatakuwa ni mazuri. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabi, ama wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia watatoka. Mtu ananadi kama unavyoona watoto sasa hivi wakipewa mitihani, mtoto kama kafaulu utabaki anakuja nyumbani, baba, baba uko wapi? Mama uko wapi? Utajiuliza, leo mwanangu ana nini leo? Baba njoo uone, baba njoo uone leo nilipopata. Kaka, dada, anakuja kukuonyesha leo hii nimefaulu. Na hiyo hiyo siku ya Kiyama ndivyo vilivyo. Yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia ataanza kunadi kwa watu, ha umqra'u kitabi, jamani njooni msome kitabu changu, oneni matendo niliyoyafanya. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Anaanza kutamba, anasema mimi nilijua kabisa kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu, na ndio maana nikajiandaa. Na huyu ndio mwanadamu mwenye akili. Lakini yule ambaye wa amma man utiya kitabahu bishimali, wa pili wake ni yule ambaye atapokea kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Lakini katika aya nyingine katika suratul Inshiqaq, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, kuna watu watapewa vitabu kwa nyuma ya mgongo wao, yani mkono utapita hapa alafu utatokea huku, mtu atapokea kitabu. Ibadallah, matukio mazito, lakini wanadamu hawashtuki. Anasema fayaqulu ya laitani, majuto kwangu mimi, lam uta kitabia. Shairi mmoja anasema laita wa hal yanfa'u laitu. Mwanadamu anajuta wakati huo, anasema laita alilma bu'a wa laita thawaba bu'an fashtaraituhu. Laita, hiyo laiti wakati huo, fahal yanfa'u laitu, je, mbele ya Allah hiyo laiti itakufaa? Mwanadamu anatamani, anasema laita thawaba bu'an fashtaraituhu, lau kama thawabu leo hii zingelikuwa ni bidhaa natamani ningezinunua ili niokoke na adhabu ambayo nenda kukutana nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? Khudhuhu faghulluhu, shikani yao malaika wale wameandaliwa kwa kazi maalum, hawatakujua wewe. Na ndio maana mbele ya Allah hutaulizwa duniani ulikuwa nani, ila utaulizwa umefanya nini. Hilo tulijua utukufu Islam. Duniani una wadhifa fulani, una sharafu fulani, mbele ya Allah watu hawaulizwi vyeo, unaulizwa ulichokifanya, umetenda nini, sio wewe ni nani. Allah anaangalia lengo lake la kukuleta hapa duniani nini? Ni ibada. Umefanya ibada, nilikuwa si swali, khalas. Allah atajua mwenyewe. Unapewa kitabu chako unaangalia, hutokutana na wadhifa uliokuwa nao. Bwana, mimi nilikuwa na sharafu fulani, mimi nilikuwa imamu wa msikiti, mimi nilikuwa si nani, mimi nilikuwa. Hutokutana na hivyo, utakutana na yale uliyoyatenda mule ndani. Ha umqra'u kitabia, wale wa kheri watasema njooni msome kitabu changu. Ibadallah, lau kunta hubbuka sadiqan la ata'ta, kama kweli tunampenda Allah tabaraka wa taala, tumtii Allah tabaraka wa taala. Inahuzunisha mno, watu wanaondoka, wakutana na mtu amefariki, anakuja kuangaliwa, haja ndogo na kubwa zimemtoka, zimemtoka pale kitandani kwa shida. Lakini kwa ule mtu wa kheri, Allah anasema katika suratu Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika kauli yao, Tatanazzalu alaihim almalaika, ile siku ambao wanakuja kutolewa zile roho zao, wanashuka malaika wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope na wala msihuzunike. Allah anaambia malaika wa abshiru bil janna, wabashirieni pepo allati kuntum tuadun, ile ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Min asafi shadid, mtu dhalim unakuja kuambiwa itoe nafsi yako wewe mwenyewe, utaweza? Ibadallah, almushkila laysa almaut walakin kaifa tamut, shida si kufa lakini unakufaje. Enye waja wa Allah, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma asrif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka 'ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.